Jambo na karibu mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, karibu kwenye kipindi cha Tufunge Safari. Mimi ni mtangazaji wako Esther Amando Sizelamula. Fuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, karibu. Mtazamaji, katika kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu 2025, tayari vyama mbalimbali vya siasa vimeanza kampeni kwa nafasi ya rais na makamu wa rais. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, kauli mbiu ya chama hicho ni kazi na utu, tunasonga mbele. Lakini kauli mbiu iliyoainishwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Basi mtazamaji, katika kipindi cha leo Tufunge Safari itagusia baadhi ya maeneo ambayo mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ametembelea na kuzungumza na wananchi. Dr. Samia amejikita kunadi sera za chama hicho kwa wananchi tunapoelekea katika uchaguzi mkuu. Na kwamba ameanza kampeni zake katika mkoa wa Morogoro na akiwa katika kituo cha kwanza cha Ngerengere. Dr. Samia amesema Chama cha Mapinduzi kinatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika nyanja tofauti tofauti ikiwemo afya, elimu, umeme, miundombinu ya reli ya SGR na kadhalika. Hebu tumsikilize akinadi sera zake.
Kwa upande wa afya tulikuwa na vituo vitano na zahanati 60, lakini leo hii tuna vituo vya afya 11 na zahanati 67. Lakini nikisema hivyo, nimepokea pia ombi la diwani kwamba Ngorongoro kuwe na kituo kikubwa, Ngerengere, samahani, Ngerengere kuwe na kituo kikubwa cha afya. Nimepokea ombi lenu. Lakini nafahamu pia Ngerengere mlikuwa na changamoto ya kukosa chumba cha kuhifadhia wanaotangulia mbele ya haki, na kuna kipindi iliwalazimu mkawahifadhi kule Morogoro mjini. Lakini furaha na faraja yangu ni kwamba tumeweza kujenga chumba kile hapa ndani ya wilaya ya Ngorongoro, ndani ya kituo cha afya cha Ngerengere. Ngerengere, hali inayopunguza gharama kwa ndugu jamaa na marafiki wa wafiwa. Hongereni sana. Kwenye upande wa elimu tumeweza kujenga shule za msingi 7 na madarasa 120 na shule za sekondari mpya 7 katika kata 6 na madarasa mapya 175 ili kuwawezesha watoto wetu wengi zaidi kunufaika na sera yetu ya elimu bila malipo. Kupitia mradi wa REA, vijiji vyote 149 na vitongoji 417 vya halmashauri ya wilaya ya Morogoro vimepatiwa umeme. Umeme oye! Upo haupo? Haya, kituo cha SGR sitaki kukisema sana, nyote mashahidi mnaona, na kwamba kituo kinaifungua Morogoro. Kituo hiki pamoja na kituo cha Morogoro mjini kinaufungua mkoa. Kwa hiyo hili sitaki kulisema sana. Na katika muktadha huu niwaelekeze Wizara ya Uchukuzi kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo kuhakikisha kituo hiki kinakuwa na ghala la kuhifadhia mazao. Hiyo ni kazi ya Wizara ya Kilimo na Wizara ya Uchukuzi watoe eneo pamoja na watu wa halmashauri, tujenge ghala kubwa hapa la kuhifadhia mazao kwa urahisi wa kupeleka mazao yetu sokoni. Zaidi ya yote, eneo hili litakuwa ni sehemu ya ushoroba wa viwanda utakaoimarishwa na uwepo wa reli hii ya SGR. Serikali pia ilileta kiasi cha shilingi bilioni 20 na milioni 540 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Umbena Zomozi Ngerengere yenye urefu wa kilomita 11.6 na barabara hii imefikia asilimia 24. Mungu akipenda tunakwenda kuimaliza barabara yote. Nafahamu kuwa wakazi wengi katika halmashauri hii ni wakulima wazuri Ingawa kuna kilio cha ardhi, nalo tumelichukua, tutakwenda kulifanyia kazi. Lakini kwa upande wa kilimo, pamoja na kuleta mbolea ya ruzuku, tumewekeza sana kwenye kilimo na tumeanzisha kituo cha zao la michikichi na tuligawa michikichi kama 82,000 hivi bure kwa wakulima. Vile vile tumetoa pikipiki 68 kwa ajili ya maafisa ugani na vile vile tumewapa vipima udongo ili kuhakikisha tunapolima tujue udongo wetu una afya kiasi gani ili kutoa mazao mazuri. Na ili kulinda mazao na kuepuka upotevu wa mavuno, tumejenga maghala matatu tofauti na mwaka 2020 ambapo hakukuwa na ghala hata moja. Katika miaka 4 iliyopita tumejenga maghala matatu. Hali kadhalika tumeanzisha mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mazao ya ufuta, mbaazi na korosho, ambapo wakulima wamejionea mfumo huu unapoleta bei nzuri kwa mazao yetu. Tayari kiasi cha kilo milioni 4 elfu sita na hamsini kwa mazao zimevunwa au zimeuzwa yenye thamani ya shilingi bilioni 11 ambazo zimeingia mikononi kwa wakulima. Kwa upande wa wafugaji hatukuwasahau, tumeongezea machinjio, tumeongeza chinjio moja na majosho 6 ambapo kwa sasa kuna jumla majosho 16. Vile vile tumeanzisha minada mipya miwili kwa ajili ya wafugaji. Katika kuwawezesha wakulima na wajasiriamali, mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 360 imetolewa kwa wanufaika 7,015 kupitia 10% ya makusanyo ya halmashauri zetu. Aidha, ninafurahi kuwa tumeweza kuvutia uwekezaji ambapo sasa kuna kiwanda kikubwa kimoja ndani ya wilaya hii, vya kati viwili na vidogo 54. Hatua inayoongeza fursa za ajira kwa vijana wetu wa Ngerengere. CCM oyee! Nani kama CCM?
Licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali ambazo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameainisha katika mkoa huo wa Morogoro, lakini ametoa ahadi hii kwa wananchi wa mkoa huo.
Ndugu zangu, ahadi yangu au ahadi yetu Chama cha Mapinduzi kwenu, kwa kuzingatia mahitaji ya maendeleo ya maeneo haya katika miaka 5 ijayo, tunaahidi kujenga barabara ya Bigwa Mvuha Kisaki na kukamilisha ujenzi wa barabara ya Ubena Zomozi Ngerengere. Tutaimarisha huduma za afya kwa kujenga vituo viwili vya afya, zahanati 7 na kumaliza ujenzi wa zahanati 4 zinazoendelea kujengwa, huku tukihamasisha jamii kujiunga na huduma za bima ya afya. Tunataka watu wote na watu wetu wa wilaya hii ya Ngerengere, hatuna sababu ya kuto kujiunga na bima ya afya. Nimesema hapa, mazao tuliyouza msimu uliopita yameleta bilioni 11 mikononi kwa wakulima. Wafugaji nao alhamdulillah, senti zinaingia mkononi. Ni kutumia fedha kidogo kununua bima yako ya afya wewe na familia, na mkaendelea kupata matibabu kwa mwaka mzima. Hilo tutakuja kulihamasisha tutakapomaliza shughuli za uchaguzi. Jambo jingine, tutajenga maghala mapya matatu na kuendeleza kuzalisha na kutoa miche ya mazao ya mikarafuu, michikichi, mikorosho na mikokoa. Haya ni mazao ambayo yana bei kubwa duniani. Kwa tutaendeleza kilimo hicho. Tutaanzisha vituo viwili vya kukodisha zana za kilimo ili kupunguza gharama za uzalishaji na kuwezesha upatikanaji wa matrekta 50 kwa ajili ya wakulima. Tunaweka vituo hivi kwa sababu wenye matrekta yao ukenda kulikodi ni milioni 30 kwa hekta. Uongo kweli? Serikali tunaweka vituo hivi, tunakwenda nusu ya bei ya mkodishaji binafsi. Kwa hiyo kuwarahisishia wakulima kupatikana kwa matrekta na zana za kilimo, lakini pia pembejeo za kilimo zitakuweko kwenye vituo hivyo. Tutaendelea kuongeza thamani ya mifugo yetu ikiwemo kutoa chanjo za mifugo kwa ruzuku na kuanzisha mashamba darasa 15 ya malisho na uzalishaji wa malisho.
Taendelea kusogeza umeme karibu zaidi na wananchi kwa kuviunganisha vitongoji vyote 735. Taendelea sera yetu ya elimu bila ada ili watoto wetu waweze kusoma vizuri. Tutatoa shilingi bilioni 2 milioni 600 kama mikopo kwa wanawake, vijana na wenye ulemavu wapatao 8,320 ili kuwaongezea mitaji kwa ajili ya kujinyanyua kiuchumi. Kwa upande mwingine, ndugu zangu, CCM oye! Niongee na viongozi wa CCM ngazi ya wilaya, kata na kwenda chini. Huku ndiko ziliko kura za Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi tumejitahidi kutoa vitendea kazi, usafiri kwa maafisa kata, lakini kwa mabalozi wetu. Kwa maafisa kata, kila kata tumepeleka pikipiki ambazo zitawawezesha maafisa wa chama ngazi ya kata kuzungukia wanachama wetu, kujua hali zao, kujua nani mgonjwa, kujua nani kajiandikisha hajajiandikisha, nani kapiga kura, nani hajapiga kura. Na kwa wale ambao hawajapiga kura ni kazi ya kwenda kuwatoa na kuwasogeza vituo vya kura. Lakini mabalozi tumewapa usafiri wa baiskeli ambao unakutosha katika nyumba zako 10 kuzunguka na kwenda kuhamasisha watu kutoka na kwenda kupiga kura. Kwa hatuna sababu Ngerengere kukosa au kuweka rekodi ya kura za maraisi, wabunge na madiwani. Hatuna sababu. CCM oye! Ninapohitimisha, ninahitimisha kwa kuwaomba mjitokeze kwa wingi tarehe 29 Oktoba na kukipigia kura Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya urais, ubunge na udiwani. Kwenye urais mtakuta picha yangu mama yenu niko pale. Kwa hiyo unapokwenda angalia alama ya CCM iko wapi, utanikuta pale na kuangalia, weka tiki hapo. Kwa muda wakati tutatekeleza mradi mkubwa wenye thamani ya shilingi bilioni 185 wa kuongeza uwezo wa bwawa la Mindu, kunyanyua kingo na kuongeza uwezo wa kutibu maji, mradi wa kutibu maji wa Mafiga wenye uwezo wa kuzalisha milioni 54 kwa siku, ujenzi wa mtandao wa maji safi na vituo vya kusukuma maji navyo tunakwenda kukamilisha. Mradi huu utaongeza uzalishaji hadi kufikia lita za ujazo milioni 93 kwa siku ambazo ni 108% ya mahitaji yaliyopo kwa sasa. Ina maana utapata maji ya kutosha na akiba ya maji itakuwepo. Mahitaji yanavyoongezeka basi tuna maji ya kutosha. Ndugu zangu, ninafahamu pia kumekuwa na uhitaji mkubwa wa ujenzi wa barabara katika halmashauri zetu. Hivyo, pamoja na kuendelea kuboresha barabara za pembezoni na kuhakikisha barabara zetu zinapitika muda wote, pia tutatekeleza miradi ya barabara kama ifuatavyo: barabara ya Msamvu Morogoro mjini Bigwa Junction na mradi wa barabara ya Morogoro Dodoma kilomita 254 pamoja na madaraja au daraja la Mkundi na daraja la Kibaigwa. Pamoja na kusema hayo, kuna masuala mengine ambayo CCM imejipanga kuyafanyia kazi katika miaka 5 ijayo. La kwanza, tutaendelea kufanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya afya. Katika mkoa wa Morogoro tutajenga vituo vya afya 28 na zahanati 67. Hapa wilaya ya Morogoro tutajenga vituo vya afya viwili na zahanati 11 zikiwemo za Mwembe Songo na Mgambazi. Aidha, tutakamilisha ujenzi wa miundombinu ya maabara, jengo la upasuaji na kituo cha afya kule Tungi. Vile vile tutajenga pia wodi ya mama na mtoto pale Mafiga na tutasimamisha utekelezaji wa mpango wa bima ya afya kwa wote.
Na hapa ni Chamwino katika makao makuu ya nchi Dodoma.
Mimi na mgombea mwenza, kwa sababu safari ni ndefu, tunazunguka Tanzania yote, inahitaji maombi, inahitaji dua. Kwa hiyo tunatarajia maombi yenu na dua zenu. Ndugu zangu wa Chamwino, najua mengi yamefanyika, lakini Chamwino kwa sababu ni nyumbani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mengi bado yanahitaji kufanyika. Nataka niseme kwamba nikizunguka humu, alhamdulillah, naona idadi ya watu inavyoongezeka. Kwa hiyo najua bado kuna haja ya kujenga mashule zaidi, kuna haja ya kujenga vituo vya afya zaidi. Sasa kwenye hilo niwaahidi kwamba tutakuja kuongeza vituo vya afya, tutakuja kuongeza vituo vya afya 10 na zahanati nyingine 5 ndani ya jimbo la Chamwino. Jimbo la Rais halitakiwi kuwa na shida yoyote ile. Kwa hiyo tutakuja kuongeza. Lakini pia najua kwamba tuna shida ya maji, lakini mbunge amesema mradi mkubwa upo. Nataka niwahakikishie, tutahakikisha Chamwino yote inapata maji. Kila mwanachamwino anapata maji kwa karibu zaidi. Hilo tunawahakikishia. Lakini pia ujenzi wa barabara zetu, tutakwenda kuongeza ujenzi wa barabara ndani ya mji wetu wa Chamwino. Tutaongeza kilomita 10 kwa kiwango cha lami ndani ya mji wetu wa Chamwino. Lakini vile vile barabara za changarawe kwenye maeneo kadhaa, tutapeleka barabara za changarawe kwenye barabara ile ndefu ya Huzi, Mwayungu, Dabalo, Segala mpaka Fufu Chiboli, Mvumi Mission mpaka Manzese. Huko kutakuwa na barabara ya kupitika wakati wote, iwe mvua iwe jua, kutakuwa na barabara ya kupitika. Pengine hatutaanza na lami, lakini kutapitika. Kwa upande wa kilimo, ndugu zetu, kwa upande wa kilimo tunakwenda kuanzisha mashamba makubwa, hasa yale ya vijana, kama yale ambayo tumefanya Chinangali. Tunakwenda kuanzisha mashamba hayo kwenye maeneo kadhaa ndani ya jimbo letu la Chamwino, ili vijana wetu tupate pahali pazuri pa kuweka, wafanye kazi zao na waweze kujitegemea. Ndugu zangu wa Chamwino, nimepokea ombi la halmashauri. Sasa hili Mheshimiwa mbunge anajua kwamba kwenye maombi haya kawaida huwa tunanyamaza kidogo, kwa sababu tulikuwa hatutaki kufungua halmashauri mpya mpaka tujiimarishe tulizo nazo. Lakini Chamwino ni Chamwino, si ndio? Kwa hiyo ombi tumelipokea, tutaona linalowezekana. Wito wangu ndugu zangu wa Chamwino, kama alivyosema katibu wa Suki hapa, ndugu yenu Rabia, nyinyi hamuhitaji kuombwa sana, lakini si tuna wenzetu huko Chamwino tunachanganyika. Mkiwakuta waambieni, sisi wana Chamwino tunaomba kura kwa Chama cha Mapinduzi, kwa rais wetu, wabunge wote Tanzania, lakini pia madiwani wetu wote wa Chama cha Mapinduzi, ili ile kazi ya kuijenga Tanzania iweze kuendelea. Ni chama hiki ndicho kitakachoweza kusimamia maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo niwaombe sana, kampeni kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, twende tukafanye kampeni. Chamwino oye! Wana Chamwino oye! Watakao kwenda fanya kampeni mikono juu. Wakati mimi na mwenza tunazunguka, na nyinyi zungukeni katika maeneo yetu. Sawa ndugu zangu? Na washukuru kwa kila kitu, mbaki mmebarikiwa, na kama mimi nilivyoomba mutuombee. Tunaendelea na safari sasa. Chamwino oye! Kazi na utu. CCM oye! Asanteni ndugu zangu, nawashukuru sana.
Mtazamaji, huko jijini Mwanza Mgombea urais kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF, Gombo Samandito amesema endapo atapata ridhaa ya kuiongoza serikali atahakikisha kwamba matibabu yanatolewa bure kwa Watanzania bila bima ya afya pamoja na kujenga viwanda vya kutengeneza dawa na vifaa tiba hapa nchini. Akiwa katika uzinduzi wa kampeni za chama hicho kitaifa mkoani Mwanza, amesema kwamba serikali itafuta kikokotoo kwa watumishi wa umma na kujenga satellite ili kuwawezesha huduma za kidijitali bure kwa wananchi, kama anavyobainisha mikakati yake.
Ni dakika moja mbili baada ya mimi kuapa, afya, huduma za afya zitakuwa bure Tanzania nzima bila kujiuliza. Chama cha CUF kikishika madaraka na Gombo Samandito akawa rais, elimu itakuwa ni bure kuanzia shule ya awali mpaka chuo kikuu. Hakutakuwa na mikopo katika elimu ya vyuo vikuu. Na yasema haya yote ndugu zangu, nikiamini kabisa na ninajua fika kwamba Tanzania hatuna tatizo la pesa. Tafuta kikokotoo kwa wafanyakazi wote wajue wazi kabisa kwamba wakimchagua Gombo Samandito Gombo na CUF yake, kikokotoo kitakuwa kwa heri mwalimu, kitakuwa kimeshaondoka. Na hiki nitalimaliza dakika moja tu. Ukifeli ukashindwa hesabu ukapata F, utapata A ya kuchekesha. Ukishindwa kupata A ya kuchekesha, utapata A ya kukimbia. Ukishindwa kupata A ya kukimbia, utapata A ya jambo lingine lolote lile unaloliweza wewe. Tutafanya hayo mambo ili kila mtu anapotoka mahala popote aweze kuhakikisha kwamba anakokwenda anakwenda kujitegemea.
Mbali ya mgombea huyo, lakini mbunge pamoja na mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba nao wamenadi sera za chama hicho.
Na ilani yetu itajikita kusimamia wanawake katika nyanja kuu tatu. Nyanja ya kwanza ni kiuchumi, nyanja ya pili kijamii, na nyanja ya tatu ni katika maendeleo ya mwanamke kabisa.
Mgombea wetu anajua matatizo ya Watanzania wa kawaida.
Mtazamaji wa Tufunge Safari, kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura, ndiyo kauli mbiu iliyoainishwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Na sasa tuelekee huko Zanzibar. Wakati Tanzania bara kampeni za wagombea wa nafasi za rais na mgombea mwenza au makamu wa rais zikiendelea katika mikoa mbalimbali huko visiwani Zanzibar, wagombea wa vyama vitano wamefika katika Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa ajili ya kuchukua fomu kuomba kuteuliwa kugombea nafasi ya urais. Sasa huko mwanahabari wetu ni Juma Kasim ambaye ametubainisha kwamba mgombea urais kupitia chama cha ADC Hamadi Rashid amesema ikiwa atapata ridhaa ya kuwa rais wa Zanzibar atahakikisha Zanzibar inajitegemea katika uzalishaji wa mazao ya chakula na kuacha kutegemea chakula kutoka nje, huku akiboresha maslahi ya watumishi pamoja na uvuvi. Mgombea huyo wa nafasi ya urais kupitia chama cha ADC ameeleza hayo baada ya kuchukua fomu kutoka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ya kuomba kuteuliwa kuwa mgombea urais wa Zanzibar. Amesema tayari chama chake kimefanya tathmini mahitaji ya ardhi ya kilimo na fedha ya kusimamia mpango huo katika kilimo pamoja na uvuvi.
Zanzibar inahitaji hekta 10,000 kuweza kuzalisha tani 200,000 za mchele. Uwezo huo ndani ya miaka 3, sio 5. Na hakikisha kabisa Wazanzibari hapa itakuwa shibe kwanza. Itakuwa shibe kwanza kwa chakula, lakini hata kitoweo ambacho wananunua sasa hivi nyama kilo 15,000, kwa uzoefu nilioupata wa kufugaji na kadhalika, na hakikisha kabisa yaweze kuzidi shilingi 7,000 kabisa kabisa, tena nyama safi, sio nyama ya kuiba, safi. Lakini hata wavuvi kama wakipewa vifaa, wakulima wakipewa vifaa katika kipindi cha mwaka mmoja bila ya kukopeshwa bure, wakasaidiwa kama ule mpango uliofanyika bara wa mashamba eka 10 watu wakapewa na training, wakapewa na vifaa, naamini kabisa Wazanzibari watakula chakula vizuri, watakula vitoweo vizuri, watashi vizuri, watakuwa na akiba ya kuuza. Tumefanya hesabu katika exercise yote hiyo, hatuhitaji pesa nyingi sana, dola milioni 100 tu.
Hamadi Mohamed Ibrahim yeye Ni mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia chama cha UPDP. Anasema chama chake kitaigeuza Zanzibar kuwa ya viwanda pamoja na kuunda vinu viwili vya nyuklia ambavyo vitatumika katika ulinzi na uzalishaji wa umeme. Tumsikilize hapo.
Kubwa ambalo tutalifanya, tutaleta Zanzibar ya viwanda, Zanzibar ambayo inataka kutengeneza ajira kwa vijana. Hivyo basi tutaandaa, tutazalisha, tutaunda vinu viwili vya nyuklia. Vinu vya nyuklia, kimoja kitakuwepo Unguja, kimoja kitakuwepo Pemba, na madhumuni yake ni mawili: ni kuzalisha umeme wa kutosha ambao utawezesha viwanda vyetu kufanya kazi, lakini cha pili tutatengeneza kinu cha nuklia kwa sababu ya ulinzi wa nchi yetu.
Naima Salum Hamad, mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha UDP, yeye anasema kwa upande wake atahakikisha analinda makundi ya wanawake pamoja na watoto.
Mbele vyangu kwanza ni kushughulikia mambo ya wanawake, maji, elimu, afya na mengineyo zaidi.
Akisindikizwa na usafiri wa bodaboda, mgombea urais kupitia chama cha Makini Ameir Hassan Ameir bado anakumbushia ahadi yake ya kila Mzanzibari kupata posho ya 500,000 kila mwezi.
Mimi niwaambia Wazanzibari leo sina mazungumzo, natakia amani ya nchi yetu itamalaki, ili Ameir ashachukua nchi tuanze 500,000 kwa kila Mzanzibari. Kama una watoto watano unakula 500,000 kwa kila mtoto wako na wewe mwenyewe. Hilo halina mbambamba.
Kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Tufunge Safari kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu 2025. Mimi ni Esther Amandu Sizelamula na hii ni Tufunge Safari. Mtazamaji, hadi hapa Tufunge Safari haina la ziada. Shukrani sana kwako wewe ambaye umekuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho ukifuatilia kipindi hiki pendwa cha Tufunge Safari. Nikukumbushe tu kwamba kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura, ndiyo kauli mbiu ya uchaguzi mkuu kwa mwaka huu wa 2025 kama ilivyoainishwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Mejionea wagombea wa nafasi ya rais na makamu wa rais kwa Tanzania bara kwa vyama tofauti vya siasa tayari wameanza kampeni, na kule Zanzibar vyama vitano vimejitokeza kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya urais huko Zanzibar. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, bila kumsahau fundi mitambo Kudra Kitali, mimi ni Esther Amando Sizilamula. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.